Leo tunaendelea sehemu ya pili. Tunaona kwamba sehemu ya pili ya hadithi yetu ya Adam, cheza na mimi usicheze na moyo wangu. Nasema sikuwa na muda wa kupoteza, najua kuwa ni swala la muda tu, pesa zitaniishia, hivyo nitashindwa kutoa sadaka, maisha yale yatanishinda. Nilikuwa nahitaji kumuona Anet kabla mambo hayajaniwia kugumu. Kwa nini unasema hivyo? Kwa nini uwe mpweke? Aliniuliza. Nimeshakuwa na wanawake wengi bila mchungaji, lakini wote hao nilikuwa nao kipindi sijaokoka. Sasa hivi nimeokoka na namjua Mungu. Siko tayari kabisa kurudi kwa wanawake wale. Tangu nianze kusali hapa nimekuwa nikifunga, nikiamka usiku kuomba Mungu. Nahitaji kupata mchumba tena wa hapa hapa. Nahisi Roho Mtakatifu sasa kanifungua. Baada ya kusali sana, kuna binti namhitaji. Ningeweza kwenda mimi mwenyewe kuongea naye, lakini nikasema hapana. Anasema unajua mchungaji, wewe umefunguliwa zaidi. Mungu anakutumia kwa ajili yetu. Kuna mambo mengi ambayo kwa macho ya kibinadamu hayawezekani, lakini kiroho yanawezekana. Kuna binti kila nikifunga macho na kusali naambiwa kuwa ndiye mke wangu. Hivyo naomba unisaidie kufunga na kusali, unisaidie kunifungua kujua kweli kama ndiyo ubavu wangu Mungu kaniandalia au la. Anasema nampenda sana, lakini sitaki kamwe kuruhusu moyo wangu kunifanyia maamuzi. Nilishajiandaa, nilimpa mchungaji mistari ambayo niliamini kabisa kuwa hawezi kuchomoa. Aliniuliza ni binti gani, nikamtajia. Kwanza alishtuka, lakini alitulia na kuniambia kuwa haiwezekani. Huyo binti amechumbiwa, mchumba wake ni muumini wa hapa hapa, sidhani kama itawezekana. Aliniambia mimi sikushtuka, kwani nilishachunguza kuwa huyu binti ni mchumba wa mtu, na ndiyo sababu ya mimi kuamua kulitumia kanisa ili kumpata. Naomba unisaidie kusali ili kuona ni kwa nini Mungu ananielekeza kwake kila siku, wakati najua kuwa anajua kuwa ni mchumba wa mtu. Nisaidie kabisa. Nilimwambia mchungaji, lakini alionekana kusitasita. Ni kweli alikuwa ananiheshimu, lakini tofauti na ilivyokuwa nimesikia kwa watu kuwa yule mchungaji ni feki, anaangalia pesa tu. Kwa leo tutaishia hapo. Tumeona kwamba kijana ameshaenda kumwambia mchungaji kwa habari ya ile nia aliyokuwa nayo ili aweze kumuoa Anet. Je, atafanikiwa kumshawishi mchungaji kwamba mchungaji amwachanishe Anet na mchumba wake awe na yeye, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ana uchumi mkubwa kanisani, kwa sababu anasapoti sana kanisa. Tuendelee kusikiliza, tuendelee kulike, kucomment, kusubscribe katika chaneli yangu hii ya TM Idi Makengo. Lakini pia nakumbusha kuhusiana na kununua kitabu cha mahusiano na kitabu cha biashara, idea 50 za biashara. Yaani ukinunua kitabu hichi na ukapata ushauri, ukafuata ushauri wake anaokupa, yaani lazima utoboe. Usipotoboa wewe basi tena. Lakini ndivyo jinsi ilivyo hivyo, kwa sababu nimekuwa.